JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Msinga ladies and gentlemen, Tesari Barbara Ujini hapa ni JPS Online TV. Kwapamoja Tukupashe. Kama mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, naomba usisahau kusubscribe na kucomment. Utakuwa umefanya jambo la kiungwana sana. Na bila shaka nakuletea kapo yangu pendwa ambayo ina trend sana huko mitandao ya kijamii. Bila shaka usikae mbali na TV yako, jiongeza kiti ukae, ujue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kapo yangu pendwa hii hapa, pia tunatimba nayo hadi Valentine Day tutakuwa nayo. Hebu tufuatilie moja kwa moja. Mambo vipi, harakati zinasemaje mzee wangu?
Poa, niko sawa.
Na sister pale mambo mengine anasemaje?
Salama.
Tunaomba jitambulishe kwa majina, labda ndo mara ya kwanza na ni mara ya kwanza watu wa JPS Online TV ni mara ya kwanza wanakuona, labda ungejitambulisha kwa majina.
Naitwa Leki.
Unaitwa nani?
Leki.
Yeah, mzee wangu hapo.
Nditaya.
Mzee Detaya. Sawa, shukrani sana. Pia tulikuwa naomba utuambie kwa sababu Valentine Day inafikia tarehe 14 pale ya siku ya wapendanao watakuwa na jambo lao ili kujidhihirisha hadharani kwamba ni watu ambao wanapendana. Na utuambie tarehe 14 kiupande wako inaendaje?
Tarehe 14 kama
Ya, siku ya wapendanao.
viko sawa tu kila kitu.
Ndio. Na utuambie mambo ya ndoa, harakati zote umejipangaje?
Mimi nimejipanga sawasawa tu, nimchukua kwa mke wangu na hela zipo.
Ndio.
Ndio hivyo.
Yeah. Sister pale utuambie vipi kuingia kwenye maisha ya ndoa moja kwa moja, vipi uwanja upo wazi moja kwa moja kuamua kuingia kwenye maisha ya ndoa?
Upo wazi.
Upo wazi.
Ndio.
Na utuambie Valentine Day yenu inaendaje au mtaiendeshaje siku hiyo?
Tutatoka na sisi.
Ndio.
Tutatoka kama kawaida tu.
Ndio mzee wangu, tuambie hapo kapo yenu tarehe 14, mazingira au maandalizi imeandaaje? Hebu uliweke wazi watu wa JPS Online TV waweze kufahamu, na siku hiyo watakuwa wapo live ili kufuatilia mahusiano yenu.
Nini? Nielezee kwanza sisikie sawa.
Ndio namaanisha kwamba tarehe 14 ni siku ya wapendanao, na siku hiyo ni siku ya kuwaonesha watu au kujidhihirisha wazi mahusiano yenu siku hiyo, mambo ya mavazi, mazingira kama na hiyo mitoko. Kiupande wako umeandaaje hiyo issue?
Ni sawa tu, mimi nakubali kila ili siku.
Ndio.
Nitatoka tu vizuri.
Okay. Yeah, nimesikia hapo umesema kwamba mahari ipo tayari, na utuambie ni siku gani ambayo hiyo nani itakwenda kukamilika siku ya ndoa hiyo ambayo tunaisubiri kwa hamu sana.
Sasa hivyo ni vitu vingine vya familia.
Ndio.
Mi peke siwezi nikapanga ni hivi, eh? Si unajua ni vitu vya familia.
Ni swala la kuwaita familia mkae chini mzungumze ili kuangalia ni mambo ya mahari kwenda mbele. Na pia utuambie na wewe hapo, najua umeshaongea mambo mengi sana na mzee wangu hapo, sijui anakuita nani hivi? Anakuita mme moja kwa moja au ndo bado mpo kwenye mahusiano, sijui ma love love au vipi?
Tu hayaniita mme. Hayaniita mme, ni mahusiano tu.
Huwa unamuita nani?
Detae.
Unamuita jina lake na ni mpenzi wako?
Ndio jina lake lakini. Detae ndio jina lake. Na mimi namuita Detae. Hajakuwa mme.
Bado ndo mpenzi.
Bado ni mpenzi. Akikuwa mme ndamuita mme.
Ndio. Lakini pia mlishawahi wazazi wanafahamu mahusiano yenu kipindi ambacho hamjaingia kwenye harakati za kwenda kutoa mahari?
Wanafahamu?
Wanafahamu.
Ndio.
Ndio. Na ilikuwa mpo kwenye miezi mingapi au yapata mwaka mpo kwenye mahusiano au vipi?
Hivi inaenea mwaka hivi.
Imeenea mwaka.
Inaenea mwaka kabisa.
Imeenea mwaka na mpo kwenye harakati za kwenda kufunga ndoa.
Ndio. Tuko kwenye harakati za kufunga ndoa.
Ndio. Na hebu labda ungetuambia au mzee wangu hapo, ni kitu gani ambacho kilichokushawishi kwa sister yangu hapo kuweza kumwendea na kumwambia unampenda, labda watu wa JPS Online TV wangeomba kufahamu.
Nia kienyewe kabisa. Ni yeye huyo ndio yuko anafanya hivyo tu. Lakini kwangu mimi kweli hakuna mwanamke mwingine mwenyewe napenda sawa huyu.
Na kufia kabisa kabisa, awe wangu wa milele mpaka pale Mungu atachukua. Si
Lakini unaona labda haya yote mambo yanakuwa yanaenda, yani yanakuwa labda yanapoa sana, shida inakuwa ni yeye hapo.
ni yeye kabisa ndio anapoweza hii shida yote.
Ndio.
Lakini kwangu nilikuwa napenda hata leo hivi
Yaani swala la kuwafikia wazazi unaliweka tu wazi moja kwa moja, mahari, ndoa, vita ni chapu kwa haraka.
kwa haraka kweli.
Hebu sister, utuambie ni kitu gani ambacho kinachofanya mpaka harakati zinakuwa zinapoa kama tunavyoona hivi? Tunaomba uliweke wazi utuambie.
Mambo mazuri hayataki haraka. Inabidi tuende nayo taratibu.
Sasa mzee anasema yeye ndo ambaye anatoa fedha zake anakuja kukuoa. Inabidi umsikilizie yeye hapa, mwamba huyo hapa. Sasa inakaaje tena wewe unakuwa unasema mambo mazuri hayahitaji haraka, ndio tunafahamu. Kwa nini usimwachie yeye mpini ashike yeye taratibu zote aziendeshe yeye?
Nimeshamwachia mpini, ni yeye sana maamuzi yake.
Mzee amesema leo, yani ukiamua leo leo hivi, yani no shida, mambo yote yako fresh.
Ni yeye tu akuja kutoa hela.
Mzee wangu unasikia? Eti kwamba ni wewe tu ndo ambaye unakuwa labda na wewe nawe unazingua kiupande wako.
Mimi sizungua hata kitu. Mwenyewe anazungua ni yeye. Kwanza mimi napendelea hata leo hivi nimutie mnyumba na mali ziende kwao.
Sikia, yani anakuambia hata leo hivi, yani ikiwezekana ni kuwaitisha wazazi mnapanga, yani hii wiki aisha, yani ikiwezekana hata leo wazazi wakirizia moja kwa moja anakuweka ndani. Pia utuambie kuna kipingamizi chochote zaidi ya hichi?
Hakuna kipingamizi.
Kwa hiyo ndoa imepitishwa tayari.
Imeshapita hivi.
Mzee wangu si unasikia? Kwa hiyo na wewe inabidi ujiandae kwamba yeye hana shida. Hana shida japokuwa amesema mambo mazuri hayahitaji haraka, lakini kiupande wake anasema kwamba yeye hana shida pia hata naye leo leo. Pia utuambie kwamba na wewe siku ya leo unasemaje kuhusiana na mpenzi wako huyo hapo, kapo yangu pendwa na mimi.
Mie basi nitafanyaje? Mie niko namwangalia, mipango yote nilishamwambia, lakini yeye niko naona sawa iko hivyo hivyo tu.
Ya, naona sister labda nani mzee wangu hapa labda anakuwa na ile hofu kubwa sana, labda huenda kukupata wewe ni kama vile anaona labda ni kitu ambacho sio cha kawaida, labda ungemwaminisha labda hapa watu wa JPS Online TV waamini kwamba kweli mzee upo naye na umeamua kumpea moyo wako.
Ya jamii tu. Ajamii, hakuna kitu kile kinashinda kujamii.
Labda yale maneno yale ya kumtia moyo ili azidi kuamini kwamba yupo na wewe kwenye mahusiano na pia umeamua kumwachia uwanja ndani ya moyoni mwako. Hebu mwambie hayo maneno, labda anaweza akajisikia faraja, anahisi labda kuwa na wewe labda hajajiamini hivi.
Nampenda. Ndo neno lote lo, nampenda.
Ndio, anakuambia kwamba anakupenda kutoka moyoni. Sijui labda una hofu juu ya hayo maneno aliyosema hapo.
Na mimi nampenda kweli toka moyoni. Nampenda sana sana tena sana.
Ndio, safi sana. Valentine Day, najua tokea mwanzoni nilikuambia kwamba inakaribia tarehe 14 ni siku ya wapendanao ambao wanakuwa wanadhihirisha watu au kwenye mitandao ya kijamii ni jinsi gani wanapendana. Hebu utuambie katika mtoko huo utakuja na kitu gani cha utofauti ambacho sisi wa JPS Online TV ambacho hatujatarajia?
Mimi basi nitakuja na nini? Si nitakuja mimi peke tu na yeye tunakutana tunasema visa wenyewe tu wanasema. Mimi sina kitu.
Lakini ule mtoko mnatupia pamba nini, yani mnakuwa mnaendana kama hivyo.
Ndio vile.
Ndio. Okay, watu wa JPS Online TV, kaeni siku ya tarehe 14 itakuwa ni siku ambayo itakuwa imebamba, imeshika moto sana siku hiyo. Hapo yangu pendo tutatamba nayo siku hiyo kuanzia mwanzo hadi mwisho, itakuwa ni asubuhi hadi jioni, tutakuwa tupo nao live kabisa. Wewe usikae mbali na simu yako au na TV yako. Sisi tungeomba uambie watu siku ya tarehe 14 itakuwa ni siku ambayo ya kiutofauti sana kiupande wenu, mtakwenda kuwazilishia watu ambao walikuwa hawafahamu kitu cha utofauti ambacho mtakuja nacho. Kwa labda uwaambie wafahamu.
Wasubiri tu tarehe 14 watuone live.
Ndio.
Hilo tu.
Na labda wale watu ambao wanakuwa wanawatolea maneno sijui nini na nini, labda umeamua kumpenda mbabu huyo hapa, labda ni maneno gani ambayo ungewaambia?
Nishazoea. Kelele za chura tu hizo.
Ya, bila shaka ulikuwa na Mistari Baba OG. Nisiongee mambo mengi sana, tusubiri tarehe 14 ambayo itakuwa ni tarehe ya kishua sana, ambayo itakuwa ya kibabe sana. Na hii hapa ni JPS Online TV. Kama mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, naomba bonyeza alama kengele, utakuwa umetisha sana. Kwapamoja Tukupashe. Na behind camera ni Kevin, amependeza kwenye makamera, huwezi kumuona.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwapamoja Tukupashe.